E bana, nimekutana na kapo
Eh?
shwari.
Come again?
Inakuwaje?
Safi.
Uko poa?
Niko sawa.
Njoo tena Roja, kwanza anza tena.
Umesema nimekutana na washikaji.
Ehe bwana. Wewe nitakupiga kibao mimi kwenye nani yako hiyo, sijui kwa interview yako.
Lakini Mama Chanja, unajua watu wanakupenda eh?
Mimi nitakupiga kofi unajua.
Hivi kwa nini wanaume wanakufuatafuata sana? Kuna shida gani Mama Chanja?
Nitakuwasha. Cheka cheka hapo.
Watu wanaume hadi wagumu, yani hadi wagumu.
Nimekutana na kapo. Kwa nini mnapenda kutuzalilisha kwenye interview zenu?
Sema leo umependeza sana.
Kwenda huko eti nimekutana na kapo.
Leo umependeza. Nimefurahi sana kuwakuta pamoja hivi na ndugu yangu Mr. Mwanya, rafiki wa muda mrefu, ndugu wa karibu, rafiki wa karibu kabisa.
Hamna cha kuforce content hapa. Kwenda bana Roja. Hebu mharibie interview yake. Mharibie.
Rafiki yangu
Hapo hivi Mama Chanja bwana ana kismati, ana kismati fulani, watu wanamgombania sana mitandaoni kule.
Kisimati gani? Watu wanafanya content.
ni kwa sababu ana skendo, alafu anafanya kazi, alafu anajitambua.
Alafu pia kuna muda inakata. Yeah, sana.
Wewe inakukata.
Kama
Wewe ukisikia kwamba Mama Chanja ni mwanamke wa namna gani, unaweza kumuelezea kwenye namna gani?
Ni kwanza hard worker, sawa, alafu yani hana skendo.
Alafu wife material.
Kwenye wife material sasa sijajua kwenye ndani kula manini manini maswala ya mapenzi manini sijajua, lakini hizi sifa za nje ni the best.
nasikia anatumiaga ubaba. Manini na manini zinaonekana.
Sio umenipata, ni the best kwa sababu asilimia karibia 60 sasa hivi wadada wengi wana skendo, yani wana CV mbovu mbovu. Sio unanipata. Tena hasa bongo
Wewe haya mambo ya Mama Chanja unaongea unaoke gani na? Kwa sababu wewe unamfuatilia hapo.
Na ni rafiki yangu kama miaka 3 hivi. Kwa hiyo namjua.
Sana.
Namjua. Yeye mwenyewe ukimwambia anaelezee mwenyewe anajua kwa sehemu ananijua, ni kwa sehemu.
Kakaangu
Ndio maana nikasema kwa karibu asilimia 60 naweza
somehow.
Ameshasema somehow.
Ndio.
Yeah, kwa yani kwa kiasi fulani.
Si ndio hivyo? Sio vyote.
Alafu wewe
Wewe sikia, wewe unamjua kwa kiasi gani?
namjua kwa kiasi fulani, sio kiundani. Kiundani anamjua yule mke wake. Eh.
Sasa kwa nini yeye anakujua kiundani yeye?
Hajasema hivi wewe.
Amesema anakujua kiundani.
Ebu, hivi huyu.
Kiundani gani nayo nimesema kiundani mimi hapa?
Umesema kwamba umefahamiana naye miaka 3.
Kwani Roja anapenda kulazimisha content za kuzalilisha watu?
No, unajua ifikie pala.
Ngoja, kwa nini mnafanyaga hivyo waandishi?
So
Mmezidi, yani tumewachoka.
sema mimi nimependa jinsi ambavyo watu wanavyokugombania kwa mitandaoni.
Tu. Hawanigombanii, yani ngoja niseme.
Chima Keke ndani, ndugu yetu Kipotoshi ndani.
Ngoja.
Una namba nini Chima Keke?
Ngoja. Sina hii hapa. Nataka usome hii message. Usisome kwa sauti. Soma kimoyo moyo. Hii tarehe ngapi? Soma tu tarehe.
Tarehe 4 Februari.
Ujue tu kwamba nilimpa onyo asiniongelee tena.
Mbona sasa hajafungua message yako?
Amefungua, kuna anafungua afu anansini ili wewe uone kwamba hajaona, lakini tunajua sisi watu wa mitandao.
Sasa mtu amekuelewa, unampigaje mkwala? Kwani kwa mtu kumpenda ni kosa?
Sikiliza sasa. Let me talk. Hold on. Yule kaka nilivyoonaga video yake ya kwanza, kama unanifuatilia, mimi nilicheka nikaona tu ni kitu cha kawaida, mtu ameamua kufresh zake nafsi. Hata mimi nikaripost, kama unanifuatilia Roja. Nikaripost clip yake ya kwanza, alikuwa anauliza hivi Mama Chanja yule ana mtu? Kama unakumbuka, ukiscroll chini kuna video zake ndio clip yake ya kwanza kuniongelea. Mimi nikacheka nikaona kama ni kitu cha kawaida, yani sikuichukulia kwenye kuathiri. Akaendelea, alipoona nimepost sasa akapata sio maruani, akaendelea akawa ananiongelea. Kuna clip moja alifanya haikuwa kimaudhui au kimaadili, haikuwa nzuri sana. Akafanya clip kwamba nikiwa na Mama Chanja kitandani atakuwa ana react vipi? Kweli jamani. Hata kama ndo unafanya content zinakupa likes, zinakupa followers, sisi tuna familia, tuna mahusiano very strong, tuna watu ambao wanatuangalia kama role model mtandaoni.
Mdhalilishaji.
Kwa mtu anakutana na ile, hata ukiangalia ile clip ipo, kafuatilia kwenye page yake. Comment section kila mtu anamsema yeye kwamba unazingua, unazingua, unazingua. Hamna mtu ambaye alifurahia ile content. Kwa hiyo nikaona mbona hichi kitu kimekuwa extra, yani ame overdo. Nikamwambia bro, ulipofikia usiniongelee tena.
Kwa shemeji yetu alikuwa akiona ile, alikuwa anasemaje?
Kuna muda sasa ndio hivyo kama ilivyofikia kwamba mtu amekithiri. Mbona kama huyu mshikaji inakuwa hivi? Nikamwambia mimi hata namba zake mimi kaka sina. Simjui, sijawahi kumuona. Yeye aliamua tu kuruka na vibe basi.
Ulikuwa unahisi kwa yeye anafanya hii kwa sababu gani?
Ni content. Si content, mtu sana anataka aongelewe mjini.
Lakini mbona kama alikuwa anamaanisha yule?
Kumaanisha nini?
Yaani kwamba anakupenda kweli.
Kupenda wapi? Iwe naye nitakuweka kofi. Content mtu yani hapa mjini mtu akishaona amepoa anawaza, una overthink, nirudi na idea gani nichangamshe mji niongelewe. Na hiyo kuna jinsi aliwini, ameongelewa somehow. Mimi sasa hivi ukipita huko mtu anakutajia hilo jina. Inanikata, lakini utafanyaje? Utampiga mtu kibao, utamwaminisha Mtanzania ambaye kwamba ile ipo hivi na hivi uweze.
Kwa hiyo wanakuta wanakutaga.
Kwa hiyo soma message yangu lakini na nimeanza hii hapa mwanya.
Nimeona bonge la barua.
Nimeanza na bro, tuheshimiane. Iko wapi hapa? Kwamba mimi huyo mtu utamuita bro una date naye. Kwa hiyo nilimstopisha kwamba aache kuniongelea.
Nilimeandika mengi ambayo yamenikwaza, lakini mwisho yani theme ya message yangu ni kwamba asiniongelee tena.
Lakini Mama Chanja, kwa kiuhalisia kama ulivyosema muda sio mrefu kwamba jamaa alikuwa anatengeneza content.
Yes.
Lakini kwa nini wewe una react, lakini pia same time ni mtu ambaye pia na wewe unatengeneza maudhui kwenye hiyo engo ambayo unamkataza na nini, kwamba labda sometimes anasema kwamba nikiwa hemu assume nikiwa kitandani na Mama Chanja.
Kureact kwenye engo gani? Hiyo unaona wewe ni nzuri. Kwa mfano wewe ndo Mama Chanja.
Si umesema ati wewe alikuwa anatengeneza content. Umesema alikuwa anatengeneza content.
Sawa. Wewe ndo Mama Chanja sasa. Sawa, kuna content. Ndio maana BASATA wapo kwa ajili yetu. Kuna content na kuna kufanya ujinga. Ukifanya ujinga utaitwa BASATA. Kuna content niliona mshikaji kamweka mwanamke pembeni, kaeka sijui maziwa hapa pembeni ya mapaja. Hiyo clip kama umeshakutana nayo kaitwa BASATA. Kwa hiyo kuna kufanya content mtandaoni na kuna kufanya ujinga na upumbavu na uhaini ukaitwa na uongozi kwamba hichi kitu sio sawa. Kwa hiyo yeye alikuwa anafanya kwa engo fulani kama kuentertain watu mtandaoni, lakini ikafika step akapata sijui kichwa aka overdo. Yani alienda extra sana. Ukisikiza ile video hata wewe hautafurahishwa nayo. Kama wewe ni mtu tunaheshimiana, kama ni kaka yangu, rafiki yangu wa karibu, alinitumia kina Kiredio DM kina Asma, mbona imekuwaje hivi, mbona inakuwa hivi? Nikamwambia mshikaji alipofikia haijakaa poa, nikamwambia bro, acha kuniongelea.
Kaka zako akina Mwanya walikuwa wanakaa kimya hata kuingilia hili swala yani.
Haijakaa. Kuna ile sisi mtandaoni, sikiliza.
Mwanya hivi wewe ni kaka kweli au Mwanya au tukutoa kwenye lebo Mwanya?
Ngoja nimuongelee, naomba nimuongelee Mwanya. Nisikilize sasa mimi, naomba nimuongelee. Ndio maana kina Kiredio ni watu wangu wa karibu, kina Eliudi ni kaka zangu, hakuna aloingilia kwa sababu kuna ile kwamba kama Machanja amenyamaza tuiache, lakini wewe utaamka tu Mama Chanja unakosea. Hapana, huwezi kufanya hivyo. Mimi mwenyewe sikutaka, mimi sio Mswahili, sikutaka kwenda kuandika libango kwenye Instagram kwamba unikome. Mimi mambo, mimi Mchuga mwanangu. Siwezi mambo ya Kiswahili ya kuwekeana kidole juu, sijui mataalabu, mimi siwezi. Nikamfuata kwa ustaarabu DM nikamwambia stop this.
Okay.
Yes.
Sawa.
Kiakili tu.
Okay. Sema leo
Kama unafuatilia ameacha au tuseme amepunguza sana kwa sababu nilimwambia bro, inatosha.
amepunguza, yes.
Yeah.
Kama kaka yale maudhui unaona ilikuwa sawa kweli?
Hayakuwa sawa. Hayakuwa sawa.
Kuna mahusiano.
Alafu sasa nikwambie kitu kimoja, yule ana mahusiano na ule mzungu wake, sawa. Kwa hiyo lakini pia yuko mbali. Sio nipata. Kwa kama labda angekuwa anamaanisha, angekaa kimya, angekuja Tanzania, angeomba appointment, afu ange nini, kama angekuwa kweli anamaanisha.
Ndio maana ya content sasa. Umeelewa sasa eh?
Lakini sasa ilikuwa bongo yule juzi kati hapa.
Hivi wewe.
Sasa ndo angemtafuta live afu angeomba appointment afu angemshirikisha hao ambao anayosema mtandaoni, sio vile ku highlight na wakati hajamface.
Kwa hiyo
Kingine kuhusiana
Na hajawahi kuniface kabisa.
wala kukupigia simu.
Sijui hata sura yake, sina namba yake, sijawahi kuchat naye. Ndio maana nikamfuata DM. Si ningemfuata basi WhatsApp.
na sisi labda kulizungumzia au kushout.
Simjui.
Sisi tuna kawaida moja, sisi tumekuwa tukiwasiliana kwenye masuala ambayo ni sensitive. Unakumbuka tatizo ambalo lilimtokea Asma, alituambia Mwanya, kuna situation hii na hii naipitia, naombeni muipublish. Basi na sisi tunatoka front tunapublish.
Kwa lazima uweze ukatoka tu unakurupuka.
Umenipata? Kwa hiyo kwa sababu huyu alitaka kwanza yeye aanze, na umeona ameanza na ameweza. Kwa hiyo kesi mfanye imeisha.
Imeisha.
Lakini sisi tunasaidiana kwenye hali, kwenye shida na kwenye raha. Umeona tuko hapa, tuko hapa, lakini sio kwa sababu tumekuja tu au tulikuwa tunapita pita tukakutana na gari tukaona watu mnakuja hapa. Hapa ni simu zimeitwa, simu zimepigwa, bwana kuna kitu hiki njoo tumekuja.
Hiyo ni chemistry nzuri pia.
Kwa hiyo sisi tuna huo ushirikiano kwenye shida na raha. Kwa kwenye swala la kaka ambaye anajali, naomba endelea kuniheshimu tu kwamba mimi najali sana.
Mbona nasia comedian ni nyewe mnapendana usoni tu lakini moyoni sio sana kivi.
Hamna. Hayo ni maneno. Hayo ni maneno au mkakati wa watu waaminishe watu kwamba sisi hatuelewani. Tunaelewana kweli kweli sana. Katika tasnia ambayo inaongoza kuelewana vizuri, mimi naweza nikasema comedian wanaongoza sana. Sio kinafiki. Mimi sijai kuona labda kama wao wananafikia mimi sijui. Mimi sijai kuona watu wananafikiana kwenye game letu hili. Sijaona au wanaita content creator.
Labda hapo baadaye labda.
Mimi si, yani labda hivyo vya ndani kuna watu labda wanaishi hivyo. Mimi binafsi siwaoni, sijaona. Yeah, sijui. Hatuna ile beef beef eti fulani ongea na fulani.
Sasa mbona Anko Zola yule, Anko Zala yule?
Kafanyaje? Sisi content za kufurahisha genge tumeona Insta imepoa.
Anko zako anaogombe na
Sasa huku kutaniana na Zara ndio unaona ugomvi.
Ana ugomvi na Mwanya.
Ah, wewe naye toka bana.
hamna. Hamna. Yule kijana wangu mimi, kijana wangu mdogo wangu.
Utani, haujai kuona utani wa Kipotoshi labda na Eliudi wanataniana kuhusu mke wake.
Idris na Billnass.
Haya, kuna muda anaamkaga kiredio na haya, sikiliza.
Yule ni comedian.
Nakupa list.
Billnass ni comedian.
Yaani kuna ule utani wa marafiki.
Yaani kuchangamsha. Haya,
Unajua mimi mtu ukishakuwa na rafiki, bwana tuchangamshe kijiwe kwa kuwa negative.
kuna muda alikuwepo Msechu na Baba Levo, kama unakumbuka. Au ni utani tu.
Nakumbuka.
Kwa hiyo hatuna mambo maisha hayo ya kunafikiana wako walogani. Mimi hayo sijai kuona.
Sema leo unajua Mwanya Mama Chanja kani surprise kichwani, sio vitu, sio
Nini wewe?
Mama Chanja kavuka sana.
mambo yake. Eh?
Kavuka sana. Afu leo kavuka sana.
Kavuka eh?
Afu leo si umemuona.
Hivi kwa unapomzoom wewe, ile wigi inaweza kuwa bei gani?
Hilo ni 600,000. 600,000 ni laki, yani sio chini ya 600,000, sio chini ya 600,000, sio chini ya 600,000.
Hajakosea umo.
Kwa mwanamke wangu mimi naye anapenda nywele.
Hujakosea umu umu.
Sana Amina, sana namuonaga.
Simenipata eh. Kwa hiyo mimi naelewaga mambo. Tunapasuka sana. Simenipata.
Ili ume
Afu kavuka, afu ajioneshi. Ni leo tu umemuotea na afanyagi ma interview.
Wewe lini unafanya interview na wewe? Lini?
Sema makeup.
Sipendi mimi ma interview kwanza haya. Maana kuna muda unafanya ukiamka asubuhi unasema Mungu wangu, kwa nini nilikubali? Unashangaa vimetrend vya kijinga, wanakata kipande cha kipumbavu. Sha.
Kwa hiyo pia hapo hapo Roja, kwa wasichana ambao wanamwangalia Mama Chanja kupitia Carrymastory kwa mara ya kwanza, wajue kabisa kwamba anachokifanya Mama Chanja ni wealthy, kinakubalika na kina manufaa.
Amina.
Hapa toto hapa ni zaidi ya milioni.
Inshallah. Eh, mwanya.
Hana shida, hana nini. Sasa wewe unataka kuniambia hii shilingi
Watanichamba?
Eh?
Ah, watanichamba. Tuseme tu hii hapa 20,000, hapa 10,000.
Sema ukweli.
Waridhishe watu.
Ilikuwa shilingi 20,000?
eti 10,000 eti?
Hiyo wiki
Ah, wewe mtu ache bwana.
Viatu hivi.
10,000 10,000.
So wauza nguo na kuona huko unawashushia brand zao.
Sasa bora hivyo kuliko niende kutukana comment section.
Eh?
We, nawajua.
Shilingi 10,000 hiyo?
10,000 10,000 tu zote eh.
Hii. Ah, sio kweli bwana. Mwenyewe unaamini hayo maneno?
Mnada wa mabeseni au?
Ah, mimi najua nikisema bei husika hapo kinaenda kuniramba, sitaki.
Okay, kiroho safi nywele.
Nikisema afu hauendi kukata hii video.
Sawa sawa.
Unaenda kuweka.
Nitaweka
Unaweka ile tangazo nitakayemtaja unamuweka kwenye video.
Haina shida. Ah, so yani sikia, iwe umenunua, sio wewe amekuvalisha sasa.
Roja. Nimenunua kwa Blessed Delina.
Umenunua. Okay, shilingi ngapi?
Ah, sisemi bei. Wewe nenda kwa Blessed Delina basi kuna bei.
Lazima subiri, haiwezekani. Kasema kwa nini umtangaze?
Mimi ngoja sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Tuwe na bei. Maana Ankotina huwa anasema kuna la milioni 10 na milioni 8 mpaka la shilingi 50,000.
Mimi we sijaingia huko. Ah, nitoe.
Au ndio ile la kupiga hivi?
Nitoe, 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 nitoe. Hivi.
Unavaa mpaka unachanganyikiwa yani.
Au tuambie Mama Chanja na wewe kupiga hivi.
Ulibondwa kichwa ili likae sawa.
Mimi juu na chini, yani outfit na nywele ni kwa Blessed Delina. Sasa wewe nenda kwa Blessed Delina pale utapewa bei husika za nywele na outfit.
Sema kama la bei nafuu, sio mbaya.
Sisemi.
Unaona kama brand itashuka au?
Ah ah, wala.
Eti mwanya hawa tuambie kama ni la bei rahisi.
Ah ah, wewe nenda kwa Blessed Delina utaona bei zake.
Tunajua kabisa Mama Chanja wewe ni mpambanaji. Minada kule Geita, kitu cha kawaida.
Twende kwa Blessed Delina pale nikununulie, nikununulie.
Na viatu miguuni.
Hivyo hivyo 10,000 10,000.
Ah, sio kweli. Tampiga mimi Mama Chanja.
Unakijua hichi kiatu hichi?
Mama Chanja mimi yenyewe kiatu kioni.
Wewe unakijua hichi kiatu hichi?
Ah ah, acheni kuzoom viatu vyangu.
Hichi yani hichi hamna hichi 350.
Yesu wangu.
300,000.
350. Yaani kama ndo hamna kafanywa sijui bei rahisi sijui kwa sababu ya brand na nini, wanampenda, wanamshabikia.
Hey, mbona wewe?
350.
Mungu wangu, leo leo kazi ipo.
Hivi kumbisha kwa ruzana siku moja tena Asma.
Yaani ngoja nikwambie ukweli.
Kupishana kauli labda sema.
Kushana kupo. Mademu ni ngumu sana kuseto kuelewana. Ni ngumu sana. Mimi sinaona. Naona wengi ma BFF mtandaoni wanapatana siku mbili tatu nasikia watu wamegombana, wanapostiana huko mataarabu. Kwa hiyo mkikutana mna IQ sawa, mna majukumu yanayowafanana, ngumu sana kukubali kuupa ugomvi room. Ya yani sio nisemeje, kumarinate ugomvi kwamba mnashikilia kwenye ugomvi ni ngumu. Mimi sijawahi kununiana hata na Asma. Unajua mademu tunanunaga. Ila hata mnanuniana siku nzima muongee, haijai kutokea. Ila kupishana kupo, mnarekebishana kama binadamu kwamba bwana hii haikukaa sawa. Na mimi huwaga namwambia Asma, ikitokea chochote hata umeshindwa kuniface niandikie message, usiniwekee kinyongo. Hatuishi kwenye vinyongo. Kinyongo ni kibaya kwa sababu nitamkosea ataweka kinyongo, akiweka kinyongo nitarudia lile kosa, mimi sijui kama alikwazika. Kwa hiyo tena namtengenezea makumbukumbu kwamba huyu alinikosea hiki amekirudia tena. Kwa hiyo mnakuza ubaya. Kwa hiyo mimi na yeye ikitokea imetokea hiyo situation tunakaa chini tunaongea kama watu wazima, yanapita, tunaendelea na maisha mengine.
Lakini pia Asma ni mdogo wako, si ndio?
Ndugu wangu kwenye engo ya umri, tumepishana mwaka ya. Tumepishana mwaka.
Mbona mimi nikikaa na watu kule mitandaoni mara nyingi nikaa mwaka.
Tumepishana mwaka.
Kwani Asma na miaka mingapi?
Sisemi.
Huyu kinachomchanganya ni hilo
Wewe?
Sisemi.
jina linaanzia na mama.
Mama Chanja.
Unasikia mama,
Umesikia?
Mimi tafuta umri wa Asma, ila mimi na Asma tumepishana mwaka.
Unavyoanzia na hiyo. Umesikia? Unavyoanzia na ile
mbona wewe unaonekana mtu mzima?
Si nani mwili.
hilo jina hilo linavyoanzia na mama. Mama Chanja, mama. Kwa hiyo tayari anakuwa na point 3.
Wewe unamuona Asma ni mdogo?
Mimi nakiona kidogo eti kile.
Ni mdogo.
Sasa kwa sababu ya ufupi au?
Sijui. Hamna, ni mdogo.
Lakini unajua Mama Chanja ukimwangalia Mwanya, appearance yake ya kiutu uzima, hata matendo yake kabisa.
Hata. Oh.
Mama Chanja mdogo bwana.
Abuju buju.
Ya bujibuji sitaki hiyo. Mbona imekaa ya kupigwa pigwa hii? Mimi sina maokoto ndugu yangu.
Yaani kitu cha kufurahisha tu. Najikuta nafanyia watu hivyo.
Okay.
Nikifurahi.
Una
Tunahojiwa jamani huku.
Tajiri hapa.
Jamani, watu wasalimie, kwani
Mbona unapenda kuharibu interview za
Uume wa mtu usiku
wakusalimie
watu?
sasa hivi ukalale.
babu? Kwani nisikusalimie?
Jamani, yani watu wanao wanazurura.
Habari za sasa hivi.
Salama, bali najisikia salama.
Unajisikiaje na hali? Salimia sana shemeji yangu.
Wewe si umeoa una
Ah, sawa, zimefika.
Interview za
ndoa changa jamani.
Jamani, mbona
comedian mtu ameingia interview huko. Mnaona mambo hayo?
Naona hawamfuati.
Ameona haiwezekani hapa hapa na mimi niondokee hapa.
Kaona hii media kubwa hii alafu kuna
Aya, ongea sasa ujinga.
Hivi sikia.
Ongea ujinga kesho nakupost.
Ndugu yangu umeingia kwenye ndoa, si ndio?
tuachane na ndoa kwanza, tuongelee hili swala analozungumza huyu mpumbavu.
Subiri, swala la ndoa kwanza.
Huyu analozungumzia huyu mpumbavu kwanza.
Acha kucheka hivyo.
Swala gani?
Ila kusema kwamba huyu ataweza sasa.
Hivi wewe unamshauri jamaa wako kuingia kwenye ndoa? Mwenye.
hata mimi nisiweze vipi jamani?
Maana yeye kavuta
Anaweza wapi?
Yeye kaweza.
tu aje.
Angalia sawa.
Hawezi, hawezi.
Kwa nini asiweze?
Tunafanya kitu cha aina moja sawa.
Hawezi.
Uchumi tunaenda naendana. Sasa mimi nisiweze kivipi?
Hawezi.
Kwa nini asiweze?
Hawezi. Hana huo uwezo. Mimi bana nimekuja hapa kumsalimia tu Mama Chanja.
Anaweza bwana.
Unajua mimi shabiki yake na Mama Chanja sana.
Oh.
Namkubali sana. Kuna
Thank you
Anataka kuomba nauli.
watu ambao siwezi
so much.
Anataka kuomba nauli huyo.
kuwachukua.
Hivi unachekaje bwana?
Wewe anacheka kinafiki huyu.
Bro, mimi shabiki yake sana Mama Chanja. By the way, mimi nitanunua gari.
Huyu ni mjinga.
Huyu mshenzi ananisema sana. Yaani hiyo ni kwamba tu ameshindwa kuniambia tu kwamba huyu hana gari.
Gari zipo tu.
Kwa ndo maana anasema naomba nauli.
Kwa hiyo katika makomedian ni wana ambao hawamiliki gari na wewe mmoja wao.
Ulimkosea.
Mimi similiki gari, ila namiliki mwanamke mzuri, nimeoa.
Atamiliki bwana. Kwani sisi tulimilikigi kwanza?
Au labda unaweza kuwa unajenga, maana Mama Chanja alianza
Ila yeye huyu
Kila mtu ana malengo yake.
kujenga.
sema kila mtu pia ana vipaumbele. Huyu kipaumbele chake ilikuwa gari.
Mama Chanja ana nyumba kila mkoa, anaenda kupiga mnada.
Kipaumbele chake huyu ilikuwa gari.
Wewe umetumwa eh?
Sasa
Mimi
Umetumwa mwanetu?
kinachonishangaza
naambiwa
Mimi ngoja
Umetumwa.
ungeoa sasa.
nirekebishe hoja sawa, nirekebishe sawa. Huyu sio kwamba hata kuna gari. Sawa, kaoa, sawa, kapata zawadi, kapata pesa zaidi hata milioni 100. Kwa hiyo kuna vitu kawekeza, ni kuna vitu
ni harusi yake.
100.
kawekeza. Si ndio nakuelekeza? Harusi ilikuwa ya kitajiri huyu. Kuna vitu kawekeza, sawa.
Mzetu tutajiri.
Huyu uvivu wake ni kwa sababu kampani yake yote ina magari. Sawa, Chadi ana Lumio, Dula ana Subaru, nani yule Obama ana naye kachukua Subaru kabadilisha BMW. Kwa hiyo akitaka gari muda wote, yani muda wote hapo kwenye hapo gari anayo. Kwa sababu Chadi si unajua tayari ni mgonjwa sasa hivi.
Mambo ya troni hayo.
BFF au Tron Mota.
Ah, jamani.
Huyu anakoelekea anataka nipate ule msemo wa kwa hiyo alipata milioni 100, ngoja uumwe. Mimi
Tito,
Tunaijua hiyo.
nachomoka. Mimi nachomoka hivi.
bye. Haya. Shukrani kaka.
Aya Tito.
Msalimie shemeji, msalimie shemeji yetu. Mama Chanja.
Aya Tito.
Kuna clip moja niliona umerekodi pale dukani kwa Asma. Ukasema kwamba moja kati ya kitu ambacho wewe kuathiri ni ile skendo ambayo unahusishwa wewe na Asma. Utakuwa umenielewa.
Dukani? Ila roja ni muongo we baba. Hivi wewe, unajua utakuja kuchoma moto wewe.
Ilikuwa ile clip ile. Jamani.
Kaone.
Mwenye naomba unishikilie.
Kuna siku na sisi tumshikie maki tumuoji huyu.
Ngoja.
Pale hivi wanakuathiri ile
Kuhusishwa kwenye gani? Wewe sema, ongea, kwani kuna vya siri vya kipi?
mapenzi ya
Yaani Asma haja kushare umewahi kuona Asma kaposti mwanaume?
sijawahi.
Haujawahi. Na mimi umewahi kuona niposti mwanaume kwamba huyu ndo my mahabuba sijui? Mimi sijawahi. Kwa hiyo mkionekana mpo kwenye urafiki, mnaelewana, mmekumbatiana, mletiana zawadi, kuna mindset ambayo ipo kwa Watanzania au kwenye generation yetu sasa hivi kwamba mahusiano ya jinsia moja kwa wanawake ambao wana urafiki, hiyo ipo sana. Ni kitu ambacho huwezi kuwatoa hiyo fikra wa Tanzania. Kwa mkionekana tu mmeelewana kidogo hivyo, yani wanaiweka hivyo.
BFF nini?
Sasa mimi na Asma jamani. Asma na mahusiano very strong.
Wacha.
Sana.
Na shemeji yetu huyu ambaye namjua mimi yule.
Healthy relationship. Huyo huyo.
Huyu ambaye namjua mimi yule kabisa huyu.
Na mimi sasa na mahusiano kama yake. Mimi na mahusiano mwaka wangapi wa 9 sijui na Baba Chanja. Sasa kwa nini mkafanya vitu kama hivyo kwanza?
Na
Kwa nini? Yaani shida
star, ni star.
Kumbe Baba Chanja kumbe yupo.
inakuwa nini? Yupo. Aende wapi?
Na Chanja?
Achenja bado.
Chanja ndo hayupo.
Nataka mwakani hapo, mwakani tusababishe. Nitaongea na nini anipe tip.
Basi fosini hapo mpate Chanja sasa.
Mwakani.
Na ndoa.
Ah, ndio inshallah hiyo. Hiyo ni mambo ya inshallah.
Na yuko proud na unachokifanya wewe.
Sasa hivi mwanze kumuuliza mwanya si utaoa lini? Jamani. Ndio ni utayari.
Sasa huyu mwenye alishaoaga mara 20 na
Hajawahi.
Je, kuoa mimi wewe?
Hajawahi.
Je kuoa.
Wewe unajua ni mzandiki sana.
AI hizo. Hizo AI.
Wewe namjua mwenye. Naomba interview sisi. Namjua. Namjua vizuri ndugu yangu.
Wewe nani usomjua hapa Dar es Salaam?
Familia, si unajua mambo ya uchakalikaji kama tunavyo.
Ngoja tumeshachoka na interview yako kwanza toka.
Msalimie Baba Chanja.
Ngoja tukoje. Ngoja tukoje. Kwani wewe ni mbea sana?
Mimi sijui.
Kanashindwa kuongea. Kwani wewe ni mbea sana?
Hii ngoja, hii usikate, hii usikate.
Hamna kutuposti hiyo.
Loja, sawa, Loja ndo mbea namba 1 Tanzania huyu baba. Unaona unakata.
Afu wewe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.